Kikao cha kusikiza kesi inayomkabili gavana wa Meru Kawira Mwangaza kimeendelea kwa siku ya pili mbele ya kamati ya bunge la seneti. Kwenye kikao cha leo, mkuu wa wafanyakazi wa kaunti ya Meru Harrison Gatobu Gitonga alihojiwa kama shahidi wa gavana Mwangaza kuhusiana na madai yaliyosababisha kubanduliwa kwake. Haya yanajiri huku bunge la seneti likiandaa siku ya Ijumaa kuamua hatma ya gavana huyo. Naarifiwa picha.
Other roadside recruitment at Kianjai.
Yes.
Again, were you present during that rally or meeting?
Yes, I was.
Siku ya pili ya vikao vya kusikiliza malalamishi dhidi ya gavana Kawira Mwangaza, mawakili wa gavana huyo walijihami kwa ushahidi.
Gitonga.
Harrison Gatobu Gitonga ambaye ni mkuu wa wafanyikazi kaunti ya Meru akipanda jukwani mbele ya kamati ya seneti. Gitonga aliyehojiwa na wakili Elias Mutuma kuhusiana na mashtaka matano yanayomkabili gavana Mwangaza akisema majukumu ya mumewe gavana ni ya kujitolea.
Did you ever seek to clarify the issue of the appointment of the first gentleman with any office, specifically the office of the County Public Service Board?
Yes. The response from the Public Service Board is that the first gentleman was not employed by the Public Service Board.
And what was the response from the payroll master?
Is that they are not in the payroll.
Then he is not in the payroll.
Yes, he is not in the payroll.
Katika hali ya kumtetea gavana, wakili Mutuma aliwasilisha video mbele ya kamati hiyo inayoonyesha aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo Kiraitu Murungi akimteua mkewe katika bodi inayokisiwa kulipwa na pesa za kaunti hiyo.
Come here to launch the Meru Twaweza program. It consists of the following women. The first one is Priscilla Murungi. She's not here with us. She's the first lady. She's going to be the patron of this group.
Are you aware if any of the members of that board were ever vetted by the County Assembly?
I'm not aware.
Are you aware of any complaints, proceedings, or even an attempt to impeach the then governor of Meru for appointing a spouse to that office?
I'm not aware.
You're not.
Maswali kuhusu jinsi gavana Mwangaza aliwaandika kazi baadhi ya wafanyikazi bila kufuata sheria yakiibuka.
So you have a response under page 54 confirming that indeed none of those appointees draw any form of remuneration from the Meru County government.
Yes.
Are you also aware if the purported nominees have volunteered to tender any form of evidence in respect to their appointment before this select committee?
Yes, they did.
They did.
Kamati hiyo inatarajiwa kukamilisha vikao vyake leo kabla ya kufanya kikao kuandaa ripoti yake. Tayari spika wa bunge la seneti Amason Kingi ameitisha kikao maalum kujadili hatma ya gavana Mwangaza Ijumaa hii. Emily Chebet, runinga ya Citizen.